Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na familia ya dada wa Diamond Platnumz. Huyu hapa si mwingine bali ni QUEEN DARLIN. Ni kwamba bwana QUEEN DARLIN alikuwa ameolewa kama unavyofahamu, ni kwamba ameolewa na mfanyabiashara mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Isiaka. Sasa Isiaka bwana ni kwamba ana wake wawili kama nilivyokuletea update nyingine zilizopita, kwamba Isiaka ana wake wawili, ana Sabra Mami the Brand ambaye ndo mke wake wa kwanza na mke wa pili ndiye QUEEN DARLIN ambaye ni mdogo wake Diamond Platnumz. Sasa kuna changamoto zilitokea kidogo katika familia ya Isiaka na QUEEN DARLIN ambao wamebahatika kupata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Balkiz. Ni kwamba sasa kitu ambacho kimehappen bwana katika familia hii ni kwamba walikuwa wamepanga karibu kabisa na nyumbani kwa Diamond Platnumz pale Mbezi Beach, ambapo katika nyumba ile ambayo walikuwa wamepanga ilikuwa ni nyumba ya ghorofa of course, na inasemekana kwamba walifukuzwa kutokana na issue nzima ya kodi na vitu vingine kama hivyo. Hizo ni rumors ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni, na hata dada mwingine wa Diamond Platnumz ambaye wanashare upande wa mama, huyu hapa namzungumzia Esma Khan au Esma Platnumz, alishawahi kuzungumzia hii issue kama utani. Kwamba alishawahi kucomment katika picha ya Isiaka, alikuwa anacheka sana. Alikwamba Esma aliposti hiyo picha ya Isiaka akiwa anacheka na Diamond pembeni, alafu akasema kwamba shemeji naona anacheka japokuwa tumefukuzwa kwenye gorofa, alafu akaandika pale chini inshallah, ambapo QUEEN DARLIN alikuja alijibu tu kwa kawaida kama utani. Ni kwamba QUEEN DARLIN ni mtu ambaye tunamfahamu kabisa kwamba yuko peace, huaga anaga noma, kwa hiyo alichukulia tu kama utani, hiyo issue ikaishia hapo. Lakini tayari ile issue ni kwamba kila mtu alikuwa tayari ameshajua kwamba wametimuliwa pale katika ile nyumba ambayo wamepanga Mbezi Beach. Sasa bahati nzuri ni kwamba mume wa QUEEN DARLIN Isiaka ameweka kila kitu clear. Ni kwamba amesafisha, yani ame clear the air baada ya kufanya mahojiano na baadhi ya media hapa Tanzania, Dar es Salaam. Ni kwamba amezungumzia hiyo issue ya kutolewa pale katika ile nyumba. Ni kwamba kweli kabisa, kwanza kabisa ni kwamba Isiaka ameconfirm kwamba pale hawaishi tena pale Mbezi Beach ambapo walikuwa wanakaa hapo mwanzoni, wamehamia sehemu nyingine, lakini ni huko huko Mbezi Beach. Na kilichotokea ni kwamba yeye Isiaka kulikuwa kuna vitu vinaendelea kati ya mwenye nyumba na wao, kwa hiyo wakaamua wao baada ya mkataba wao kuisha, wakaamua kwamba wahame. Lakini the way jinsi yeye mwenye nyumba alivyochukulia, alikuwa amechukulia negatively na akazungumza mambo mengi sana, yani alitukana sana, na ni kitu ambacho kiukweli mwenyewe Isiaka hakuelewa kwa nini, kwa sababu aliletewa mpaka mwanasheria pale wakamuelezea situation jinsi ilivyo na akamwambia kwamba wanataka waondoke. So mwanasheria wa mwenye nyumba mwenyewe pia inasemekana kwamba alisema kwamba mko sahihi kabisa, sawa, kwa hiyo mnatakiwa kweli muende na mmefuata taratibu zote, basi haina shida. Lakini still ni kwamba kulikuwa kuna message na voice note ambazo zilikuwa zimeshaanza kuvuja katika mitandao na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu wanazo na sehemu nyingine zilikuwa zimewekwa zimeshatolewa. Ni kwamba zilisambaa zikizungumzia issue nzima ya mwenye nyumba mwenyewe kuamua yani kuna maneno ambayo mwenye nyumba alikuwa akiyazungumza ambayo kiukweli hayakuwa sawia sana kwa upande mmoja au mwingine, so inasemekana hivyo. Kwa hiyo ni kwamba kwa Isiaka yeye mwenyewe amesema kwamba hakuna matatizo kabisa, japokuwa hayo mambo yametokea, lakini yeye huwaga hapendi kuwa na kinyongo na mtu yoyote na ameshamsamehe, na pia vile vile yeye ame move on na ametoka katika ile nyumba na amepanga katika nyumba nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba QUEEN DARLIN amepangiwa na mumewe Isiaka nyumba nyingine ambayo nyumba hiyo bwana inapatikana maeneo yale yale ya Mbezi Beach. Na pia vile vile kulikuwa kuna swali la kizushi aliulizwa Isiaka pale kwamba je, hiyo nyumba nyingine ambayo sasa hivi amehamia QUEEN DARLIN huko Mbezi Beach, je na yenyewe pia vipi ni gorofa? Aliulizwa hivyo, lakini yeye mwenyewe Isiaka kwanza kabisa kabla ya yote hapo alishafunguka na kusema kwamba nyumba ambayo sasa hivi anaishi QUEEN DARLIN ni kwamba ni nyumba nzuri kabisa, sema tu ina matengenezo machache, lakini kama watu wanataka kuiona lazima wataiona, kwa sababu QUEEN DARLIN ni msanii na ni star na kuna watu wengi sana wanamfuatilia, kwa hiyo lazima wataiona. Isiaka alisema hivyo. Na pia vile vile alivyoulizwa kuhusiana kwamba hiyo nyumba je pia ni gorofa kama ile ya mwanzo aliyotoka, kwa sababu hawa watu huaga kweli tumejua tu kwamba huaga ni watu ambao wanapenda kuishi katika magorofa, kwa sababu kicheki hata Esma naye pia alikuwa amepangiwa gorofa na mume wake Msizwa, japokuwa sasa hivi wameachana. Na pia vile vile Isiaka naye pia alimpangia QUEEN DARLIN gorofa, na ukitazama huku pia mke mkubwa pia the same applies. So Isiaka mwenyewe akafunguka na kusema kwamba kama mke mkubwa mwenyewe anakaa kwenye gorofa, basi na mke mdogo naye pia lazima akae kwenye gorofa. Kwa hiyo akimaanisha kwamba sasa hivi pia QUEEN DARLIN sehemu ambayo amepangiwa ni gorofa pia. So hiyo ni kitu ambacho sasa watu wakaja wakaanza kuzungumza sana. Kama unavyojua bwana, watu hawawezi wakaachaga vitu kama hivi vipite. Watu wakasema kwamba ni sawa kuwa kuna moja kati ya page maarufu za udaku hapa Bongo zimeposti hiyo video ya Isiaka akiwa anafanya mahojiano hayo, na pia vile vile akaweka caption yake hapa inasomeka kwamba ni sawa hayanihusu, ila hizo hela za kupangisha kwenye magorofa si bora wajenge jamani? Aliuliza hilo swali hapo. Na comment kiukweli zimekuwa ni nyingi sana, ambapo kuna mtu akaja akasema kwamba acha unafiki, kila mtu ana akili ya kujenga, kila mtu ana akili ya kujenga kama unavyodhani wewe, kila mtu ana vipaumbele vyake. Kuna mtu hapa akasema, huyu hapa anaitwa Johari, ambaye akaja akacomment na kusema kwamba wote wakijenga nani atapanga hayo magorofa? Kuna mtu mwingine akaja akasema kwamba mstaarabu mwenyewe ameongea vizuri, yani kwamba watu wanapendaga sana the way huyu jamaa Isiaka anavyoongea uwaga kiukweli katika swala zima la interview uwaga anaongea kila kitu, yani anaongea vizuri. In short ni kwamba kila kitu anakiweka wazi na kila kitu anakiweka clear. Kwa hiyo watu wengi sana wanapendaga sana kuangalia interview za huyu jamaa Isiaka kwa sababu the way anavyojibu maswali uwaga anajibu on the point, yani anajibu maswali straight up. So ni kwamba kuna jamaa akasema kwamba huyu hapa anaitwa Mishi Mohamed amesema kwamba huyu kaka hajuagi kununa. Wanamzungumzia Isiaka hapo. Kuna mtu hapa anaitwa Official Deadson, yeye amesema kwamba mtoto mdogo kajipa majukumu mazito, akiwa anamaanisha kwamba mtoto mdogo yani Isiaka amejipa majukumu mazito kuoa wake wawili, maana sio mchezo kuwahudumia. Kama hivyo alivyosema kwamba kama mke mkubwa yuko kwenye gorofa, basi mke mdogo pia anatakiwa aishi gorofani. Bwana. Huyu hapa anasema kwamba mzee amejitahidi sana, kajikaza. Watu wanazungumzia huyu jamaa. Kuna mtu hapa akasema kwamba ni kweli hizo pesa ambazo anazitumia huyu anaitwa Dastelia 9 anasema kwamba ni kweli kabisa hizo pesa wanazotumia kupangisha kwenye hayo magorofa huko Mbezi Beach ni bora wangeanza kujenga taratibu. Bwana. So maoni yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuja. Huyu mwingine tena hapa ametoa maoni hayo hayo yanafanana, anaitwa Mwana Elimwembe amesema kwamba hizo pesa simjenge tu jamani, ameuliza hivyo swali. So kuna mtu hapa akasema kwamba why huyu jamaa anapendaga sana kucheka hivi, alafu huwa wanaume wa namna hii huwaga wakikasirika wanapenda sana kupiga wanawake wao. Bwana, noma sana hawa wanaocheka chekaga hivi. Yaani huyu jamaa amekuja kucomment kuhusiana na attitude ya Isiaka. Isiaka ni mtu ambaye anapenda sana kutabasamu na kucheka na vitu vingine kama hivyo. So huyu jamaa amesema kwamba watu wa namna hiyo huwaga wakikasirika huwaga wanakunguta kweli kweli. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba watu wametoa ushauri kwamba kwa pesa ambazo zinatumika kupanga na vitu vingine kama hivyo, bora wangeanza kujenga kuliko kupanga kwenye magorofa huko Mbezi Beach. Mwingine akaja wengine wakawa wako upande wa Isiaka na kusema kwamba kila mtu ana kipaumbele chake na maamuzi yake. So ukiwa na wewe pia kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya updates zaidi.